Ukakaa ukahudumu ndani ya Simba milele daima. Lazima watu wabadilishane experience. Sio, umeelewa? Watu lazima wabadilishane nini experience. Kwa hiyo sio kwamba viongozi waliotolewa pale kwamba ni wabaya, no. Sasa ukisema wabaya ina maana moyo ni mbaya. Yaani mtu anayemwaga mihela yake ni mbaya. Yaani wewe utoe bilioni 12 za usajili alafu itakie mabaya Simba yako, isipokuwa ni muda. Yaani ule muda wa kuwa karibu na timu. Unajua wenzetu wanachotuwini hawa jamaa, hawa vyura vyurani, wanachotuwini ni ile hali ya uongozi wao wa all the time, wanakuwa wako nini? Wako na timu. Sasa ile unajua wachezaji walivyo ni sawa sawa na familia. Wewe umeishi katika ngazi za familia. Hivi baba akiwa yupo na baba akiwepo nyumbani, unaona ni sehemu gani ambayo wewe unakuwa na adabu iliyokuwa iliyotimilika kabisa?
Akiwepo nyumbani.
Baba akiwepo nyumbani, akiondoka siku ile unajifanya muongopea mama, naenda kusoma kwa jirani, kwa rafiki yangu, afu rudi, au sio?
Eh, naruka mageti.
Sasa ndo wachezaji nao walivyo kama wewe. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji pindi viongozi wanapokuwepo jukwani, wachezaji yani commitment, mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Si umeelewa? Sasa you can't get commitment kama viongozi wanakuwa mbali na timu, na hili ndio ninalozungumza. Viongozi, bosi mwenye timu, bosi unatoa mshahara, lazima uwe karibu na timu. Si umeelewa? Na ndicho wanachotuini wenzetu. Ndio maana unawaona mara unamkuta hapa, unakuta wote pale, utafikia wana kazi za kufanya, engineer yupo, Arafat Said yupo, sio nani, wote wanafanya nini? Wanakuwepo. Ndio kitu ambacho kilichokuwa kinapelekea Yanga wanaonekana wana good commitment. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanamwaga jasho lao wanaipambania kwa sababu wanajua kabisa baba yuko juu. Kwa hiyo wanakuwa na uoga, wanajua nikifanya masiala tayari naweza kapoteza nini, nikapoteza ajira yangu. Na mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na uoga. Kwa hiyo commitment yake inakuwa hali ya juu. Lakini leo viongozi wakiwa wapo, wachezaji wanacheza mechi, wako watu wa kawaida kawaida, kuna msemaji, kuna nani, matokeo yake wanakuwa commitment zao zinafanya zinashuka, masiala yanakuwa nini? Yanakuwa mengi. Huwa nawaambiaga watu, miaka yote huwa nawaambiaga watu kwamba unapomzungumzia Mo huwezi ukamfananisha na wawekezaji wengine au wafadhili wengine ndani ya hivi vilabu vya nini vya Tanzania. Mo ametoka kwenye kiuno mahususi ambacho kiuno hicho kilikuwa ndiyo mfadhili wa kwanza wa Simba chini ya nini ya makampuni ya Meti ambaye ilikuwa ni Gulam Dewji, kaka yake Azim Dewji. Baadaye Gulam anatoka 88 mpaka 90 anakuja kumwachia Azim Dewji. 90 mpaka 93 anahudumu yeye kama mfadhili wa nini wa Simba Sports Club. Na ndiye mtu wa kwanza kuwakuta tongotongo Simba tangu mwaka 74 tulipocheza nini? Tulipocheza nusu finali ya klabu bingwa. Tunarudi tena sasa kimataifa, sawa? Tunakwenda mpaka finali katika kombe la CAF, kipindi kile linaitwa nini? Mashudu Abiola ndo alikuwa mfadhili, kama unavyoona hapa kombe la nini la East Africa ile ambayo linaitwa Kagame Cup. Umeelewa eh? Kwa hiyo kule kipindi kile kombe lile la shirikisho lilikuwa linaitwa kombe la CAF na mfadhili wake ambaye alikuwa analizamini alikuwa ni Mashudu Abiola yule Mnigeria. Si umeelewa? Tukafika mpaka finali. Si umeelewa? Lakini mechi zote zinachezwa, Azim Dewji ndo alikuwa nani? Alikuwa na timu ameshika mikononi. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Mpaka timu ikafika nini finali. Bahati mbaya tukaja tukapoteza na Stella Abidjan hapo. Tukaanza sare kwao, sio Stella Atwa. Tukaanza sare kwao bila bila, tukaja hapa tukaja tukafungwa goli 2-2. Si umeelewa? Lakini kiongozi alikuwa ni nani? Azim Dewji.
Azim Dewji.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ndiye aliyepave the way, sawa ya Simba Sports Club kujua mechi za kimataifa zinachezwa vipi. Kwa hiyo ni mtu muhimu amerudi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia msimu huu hatuna cha kupoteza, kila kitu chetu ni bora. Kila kitu ni mwendo wa kuskani. Tumeskani jezi, sasa hivi tumeskani mpaka uongozi.
JB, baada ya mabadiliko.